Katika mkutano wa kuhamasisha kupinga vitendo vya udhalilishaji katika shehia ya Bumbwini Misufini, Omar amesema baadhi ya wananchi huwaficha wanaofanya vitendo vya udhalilishaji kwa kuwa ni ndugu katika familia zao, jambo ambalo linasababisha kuongezeka kwa vitendo hivyo.
Na tunatakiwa tujitahidi turekebishe katika hali zote. Kwanza nataka kuambia ni hivi, tunapobaini mambo haya yametokezea katika maeneo yetu huko tunakoishi, haya si mambo tena ya kwamba haya mambo yanazungumzika. Tumefahamiana eh? Wenyewe washasuluhisha, hakuna wenyewe, wenyewe ni sote.
Kwa upande wake, kaimu afisa wa watu wenye ulemavu mkoa huo Bi Fatma Jailan amewataka wazazi na walezi kutowafungia ndani watoto wao wenye ulemavu na kuwakosesha fursa zinazotolewa na serikali, kwani kufanya hivyo ni kuwadhalilisha watoto hao.
Tunatakiwa yani hawa watoto wenye ulemavu tukae nao vizuri na wao tuwape fursa na haki kama tunavyowapa watoto wengine. Kwa maana hiyo, kitendo kile cha kukaa naye mtoto mwenye ulemavu ukamficha tu ndani na ukamkosesha zile haki zake za msingi, kwa mfano kama kupata elimu na mambo mengine, basi utakuwa unafanyia nini? Udhalilishaji.
Wakichangia mada, wanakamati wa kupambana na udhalilishaji shehia ya Bumbwini Misufini wamesema changamoto kubwa za kupambana na vitendo vya udhalilishaji ni kukosekana kwa elimu ya udhalilishaji kwa jamii.
Kuna changamoto kubwa kama kipengele changu mimi cha daktari bado pana changamoto kubwa ambayo wanajamii wanatakiwa waweze kujua kwa upande wa elimu. Bado wanajamii elimu yao kwenye sehemu ya udhalilishaji bado ipo chini.
Yule mtenda kile kitendo anapotenda na yule mzazi wa mtoto anofanywa na anakuwa ashamuona na uhakika upo, ushahidi upo. Kinachosisitiza mtoto mdogo kila siku kuhangaishwa mpaka ushahidi unapotea. Siku kidogo yule mtenda anaonekana anapita barabarani.
Nikiripoti ni Maimuna Said wa ZBC.